Alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbiu, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza mjibu, "Jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupelekeni katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Pepo yote ikitolewa kwa mtu lazima ikuwe na mahali pa kupelekwa. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Kwa muda wa dakika 5 hadi 10 nisikilize. Huyu alikuwa ni mwanadamu aliyetolewa kwenye nyumba, akapelekwa makaburini. Yamkini kwao kulikuwa na nyumba nzuri, kulikuwa na kitanda kizuri, kulikuwa na chakula, hata yamkini alisomeshwa. Lakini akatoka kwa nyumba ya kwao na akaenda makaburini, akafuatwa na watu wa kwao, wakajaribu kumfunga kwa minyororo na kumrudisha nyumbani, lakini ikashindikana. Lakini siku moja Bible inasema ya kwamba siku moja ikafika, Yesu anapita. Yesu alipokuwa anapita akapatana na huyu mtu. Huyu mtu alipoona Yesu akaenda akasujudia. Aliposujudia Yesu akajua ni pepo. Aliposujudia Yesu, alipojua ni pepo, akaanza kulia akasema, "Hakika usitutoe hapa, tunataka tukae kwa huyu mtu, maana tumekaa siku nyingi. Vile kuna maroho zimekaa ndani yako na zimekaa siku nyingi, vile kuna mapepo zimekaa ndani yako na zimekaa siku nyingi, vile kuna roho ambazo zimekutesa wewe na watoto wako na zimekutesa siku nyingi, hata sasa zinasema tuache tukae hapa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, "Ondoka pepo mchafu." Leo tumekuja tutangazie pepo wachafu waondoke katika anga yako, waondoke katika maisha yako, waondoke katika uzao wako, waondoke katika watoto, waondoke katika mme. Pepo mchafu aondoke kwenye biashara yako. Ninatangaza aondoke Mombasa, ninatangaza aondoke Bamburi, ninatangaza aondoke Kadzandani. Huyo pepo wa rejection, huyo pepo anayekuja kunyonga watu usiku, anapeana watu ndoto mbaya usiku. Biblia inasema ya kwamba akasema, "Pepo mchafu ondoka, pepo mchafu ondoka." Inua mikono yako juu kama unaamini, sema, "Pepo mchafu ondoka." Paza sauti, sema, "Pepo mchafu ondoka." Inua sauti yako zaidi ya hivyo, sema, "Pepo mchafu ondoka." Sikusikii mpendwa, sema, "Pepo mchafu ondoka." Inua sauti yako zaidi ya hapo. Leo tunatangaza kila pepo ambaye ameingia kwa nyumba yako, Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Inua mikono, funga macho yako, wacha kuliangalia. Inua mikono, funga macho yako. Kila mbegu ambayo si ya Mungu leo tunaing'oa, leo tunaing'oa. Aliyeshika anga yako, aliyeshika maisha yako, inua mikono, funga macho kabisa, wacha kuangalia na umekuja kwa sababu ya shida yako. Kwa jina la Yesu, ondoka, chukua mizigo yako. Nyota ya mtoto ifunguke, nyota ya mtoto ifunguliwe, nyota ya mtoto ifunguliwe, lazima asome. Wewe uliyekamata anga yake leo utaiachilia, leo utaiachilia, leo utaiachilia. Hao watoto sio kuteseka, hao watoto sio kuteseka. Kamata huyo, unajua huyu ni mkubwa na mnamshika tu ovyo ovyo. Kwa jina la Yesu, moto chomeka, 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 chomeka majini na mapepo. Leo tunaisha, leo tunaachilia moto, leo tunaachilia moto, leo tunaachilia moto, leo tunaachilia moto. Changanyikiwa kwa jina la Yesu, achana naye kwa jina la Yesu. Chomeka, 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 naongeza moto, naongeza moto. Kila mtu aingie kwa maombi, aombe, naongeza moto. Mwambie Bwana kuachilie, mwambie Bwana achilie maisha yako. Watu waingie kwenye maombi. Kuna vitu lazima ukatae, anza kuvikataa, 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 anza kuvikataa. Kuna visirani wamekuwekea kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, anza kukataa. Ingia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, anza kukataa kwa jina la Yesu. Waliokuja na mikono michafu wakaingia kwa biashara yako, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, wanaachilia moto. Wao uliyeshika biashara, achilia biashara, achilia biashara, achilia biashara. Hiyo biashara, hiyo duka ifunguke, ifunguliwe sasa. Ninaenda kwa Mbulo, hiyo duka ifunguliwe, hiyo duka ifunguliwe, hiyo duka ifunguliwe. Mtu saidia hapa, hiyo duka ifunguliwe, hiyo duka ifunguliwe. Fungua hiyo duka, fungua mara moja, fungua mahali mmeshikia hapo, mmeshikia hiyo duka ifunguliwe, harakisha, fungua hiyo duka mahali mmeshika. Leo nawakamata hiyo mchanga, ninaikanyaga, ninakanyaga kwenye hiyo mchanga. Au makastoma mulibeba, moto ndio hiyo, chomeka, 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 chomeka majini, chomeka mapepo, chomeka majini. Mulibeba mume wake, mkakamata anga yake, mkasema teseke, mmebeba mtoto. Haya, naachilia moto. Haya, sasa mnachomeka, sasa mnachomeka, sasa mnachomeka, sasa mnachomeka, sasa mnachomeka, sasa mnachomeka kwa jina la Yesu. Hiyo moto inachoma mizimu, inachoma mapepo, inachoma majini, inachoma hiyo pesa mmeiba, mkaleta vita kwa anga yake, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Uliyeshika watoto wake, ninaingia mpaka Nairobi, ninaenda Nairobi. Huyu aliyekamatiwa Nairobi anaanza kufunguliwa, anaanza kufunguliwa, anaanza kufunguliwa. Napiga madhabahu za Kitaita, napiga madhabahu za Kitaita zilizoshika anga yako uteseke Mombasa, napiga hizo madhabahu zikakuachilia sasa, zinaanza kukuachilia, zinaanza kukuachilia, zinaanza kukuachilia. Matamshi yaliyotamkwa leo naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara naifungua, hiyo biashara naifungua in the name of Jesus. Inua mikono yako kila mtu, endelea kuomba kila mtu, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Mateso ambayo umepitia yanaanza kufika mwisho. Ninasambaratisha, ninasambaratisha kila roho ambazo ni za kukuhangaisha, zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika. Leo nakurudishia nyota ya kufanikiwa wewe na uzao wako kwa jina la Yesu. Napiga kila roho, ninapiga kila roho, ninazihangaisha, hazina mamlaka, hazina uwezo kwa jina la Yesu, hazina uwezo. Naifungua anga yako kutokana na uchawi, naifungua anga yako kutokana na uganga, naifungua anga yako kwa jina la Yesu, naifungua anga yako, naifungua anga yako, uzao wako na ufungua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi,